Si madha mmoja.
So niko najua mimi ni brother yako unikubalia. Au? Unaona hii kitu ina make sense kweli mpaka sasa tuko na mtoi.
Saa kama mimi nilikuwa nishakupenda ulikuwa unataka nifanye?
Wa.
Kwani babe si hata Wahindi wanaoananga ama?
Sasa story hata mimi naona it make sense.
Hmm?
Mpaka sasa tuko na mtoto man. Sasa hii mtoto wa 3 months ako kwa nyumba.
I? Mm. Mm.
Tunakaa nyumba moja.
Mm.
Sasa unaona kuja kupata iko hivyo. Wewe kama utafanya nini? Kwa kumaanisha ulikuwa unajua ukweli na hutaki kusema.
Sasa nilikuwa nikuache, mbona nikuache?
Sasa kuna wanaume wengi hapa nje tu. Usingeniambia iko hivi na hivi inaeleweka.
Hapana, hakuna.
Wanaume ni wengi. Si lazima wewe ukuje kwangu na mimi ni bro wako, unaona?
Hapana.
I make sense. Sasa hiyo mtoto utamfanya nini? Mtoto ako hapo.
Tutalea, kwani kuna shida?
Wale aje na wewe ni sister yangu.
Yaani ukangoja mpaka mkazaa mtoi na ni brother yako.
Mtoto ni wetu, mtoto si wako. Sawa bro.
Mambo. Sasa
Poa.
poa. Simnogote. Mbona mko na haraka hivyo? Kwani
Mashughuli mtu wangu, kuna mashughuli.
si hata mimi kuna shughuli niko nayo kidogo nilikuwa nataka niwaelezee.
Kwani rada?
Mimi ni content creator na niko na channel. Sijui kama mnaweza nisupport kusubscribe.
Shida tuko na haraka.
Si usikize kwanza bro.
Kai.
Si usikize bro, si unisupport tu kusubscribe.
Tuko na haraka mazee tunacha mtoi kwa nyumba.
Subscribe tu, unaona kusubscribe kuna kakitu nakupea.
Gift gani?
Hmm?
Gift gani?
Sitawaambia kwanza si msubscribe.
Sawa, tutasubscribe aje na hujatuambia tu unatupea nini?
Kuna challenge, si ndawapea gift, ndawapea hata lunch.
Shida ni haraka
Gift gani?
Mkisubscribe.
mama. Tunaenda kupatia mtoto
Kuna mtoi.
Mkisubscribe ndawapea lunch.
Kuna mtoi tunaenda kuangalia.
Wapi?
Kejani.
kwa nyumba kwa macha peke yake.
Kwa nyumba. Si mmemwacha na mtu?
Kana peke yake amelala.
Peke yake.
Amelala. Si basi mnipe dakika 10.
Oh.
Sawa haraka haraka.
Hai basi mtoe simu msubscribe.
Simu tena. Ai simu.
Si mna subscribe bro.
Simu tena. Ngo.
Si mna subscribe ama? Mimi ndio Msafiree. Si mnaangalia YouTube alafu mna subscribe kwa channel.
Ati nani?
Msafiree.
Shida hata mimi sina.
Hujasikia jina kama hiyo mahali?
Sijaisikia Msafiree. What do you do?
Eh?
Unafanyanga nini?
Tunafanya tu street questions nini, tunauliza maswali ya vitu kama hizo.
Hope si story ya sijui zile ufala zenye naonanga YouTube walai.
Gani hizo?
Hope hamsanitize simu za watu.
Ah, sio hiyo, si hatufanyi hiyo.
Uko sure?
Eh, hatufanyi hiyo, si nimekuambia ukweli.
So ni kusubscribe tu peke yake.
Eh, ni kusubscribe tu peke yake. Eh, alafu niulize maswali.
So mi na gain nini nikisha subscribe?
Si una subscribe alafu kuna maswali ziko hapo unajibu kidogo ukipata. Alafu ni si, si, si maswali ngumu.
Mbona sijaisikia hiyo? Hebu ushaisikia kitu kaa hiyo?
Sijaisikia. Kwani baba unataka?
Bro, si maswali ngumu bro tunauliza.
Ai, hata mi siko sure.
Tuko na haraka man.
Si ni challenge tu tuko nayo leo tu ya street bro. Si challenge mbaya ama ngumu.
Sasa ufanye haraka haraka basi.
Basi wewe hujatoa simu yako but subscribe.
So umesema tuna gain nini?
Tuna simu moja tu msubscribe kwanza nawaambia. Si
Na sina bundles.
Una bundles. Sitaweka tu hapo hivyo. Acha niandike jina hapo kufika kwa nyumba. Sikiweka data anaitwa Msafiree. Alafu unaandika hivyo. Ukifika kwa nyumba uta subscribe basi. Wewe una data. Ama ni kwa hotspot.
Time.
Hivyo.
Time.
Haya bro, leta yako basi.
Sasa hii sina bundles.
So si ni hotspot basi.
Sasa ufanye haraka haraka basi. Tuko na haraka.
Haya basi poa. Ni haraka haraka.
So hata ni wewe ndo una gain, hata sisi tuna gain.
Si bro, nimekuambia kuna maswali ziko hapo tunajibu kidogo alafu nawapea ka gift. Si ni same tu.
Gift gani hiyo?
Ah, si msubscribe kwanza. Fungua bro, fungua wifi.
Maswali kama nini kwanza?
Eh?
Eh.
Maswali kama nini?
By the way, maswali kaa gani?
Si
Unaweza tuliza maswali personal zenye hatuwezi jibu, si ndio?
eh. Maswali si maswali ngumu sana tunauliza tu maswali za mambo ya relationship.
Eh.
Unaona? Eh, so unaweza kuuliza nini?
Uko sure you're not, uko sure ufanyi zile vitu zenye natural?
Eh, ah ah. Ah, si hizo. Si naweza kuuliza nini ulifanya ukapendanga huyu jamaa? Si unaweza niambia nini ulifanya ukampenda? Eh, nijibu hiyo.
Babu,
Hiyo ni ya kwanza.
sinampenda tu.
Unampenda tu. Haya.
Kwani siwezi mpenda?
Nini ndio ulifanya ukampenda?
He's my G, nampenda.
Hiyo tu peke yake.
Eh, namtambua.
Hakuna kitu yenye ilikubamba kwake ndio ukampenda.
Kila kitu inanibamba, namtambua.
Kila kitu inakubamba. Haya basi. Sawa. So pia yeye acha nimuulize bro, nini ilikufanya ukapenda huyu dem?
Nampenda tu venye yako.
Mm.
Yaani hivyo tu.
Mm.
Sasa sema nampenda juu ya hii kitu nini?
Eh. Mm.
Anampenda tu venye yako.
Unampenda tu venye yako.
Eh.
Mm. So mnapendana.
Tunapendana sana.
Mm.
Hadi tuko na mtoi.
Mm.
Unaona nakwambia tuko na haraka.
Eh.
So mnaishi pamoja?
Eh, tunaishi pamoja.
So mmeoana ama mna date?
Tunaishi pamoja. We jua tunaishi pamoja.
Mm. Unajua watu wanaweza kaa pamoja na wana date bro.
Ana si tuseme yetu.
Mm.
Yetu tuseme tu tumeoana, juu tuko na mtoto nini?
Kwa mtoto wa how many years?
Mtoto sasa ako na 3 months.
Oh, 3 months.
Yeah.
Oh.
Na imagine natuwestia time na tumeacha kilala.
Ah, sasa asiutulie kwanza. Simu naenda. Mbona unakuwa hivyo?
Si ni maharaka mtu wangu.
Si hiyo ni swali ya pili. Sasa si hiyo ni swali ya pili.
Ehe. Swali ya tatu.
Sasa naingia swali ya tatu, si ndio?
Ehe.
Eh. Aya bro, acha nikuulize swali lingine. Juu umesema mko na mtoto yako kwa nyumba. Eh, huyu demu wako muhimu shuku kama anakucheat.
Mshuku.
Eh.
Ah, sijafika hiyo, sijamshuku, simshuku na hata sidhani kama naweza mshuku juu namwamini.
Eh. Eh.
Eh.
Wewe umeishi kwa bwanako?
Mbona ni mshuku? Is my G ananitambua, mimi namtambua. Mbona ni mshuku?
So amshuku kabisa.
Siwezi mshuku. Eh.
Umeishika simu yake?
Eh.
Unashikanga?
Eh.
Ah, uko sure bro anashikanga simu yako?
Eh, huwa anashika.
So hakuna kitu juu kwa simu yake.
Sidhani. Not unless amechange leo. Eh.
Bro, umeshika simu ya mama?
Huwa anashika.
Eh?
Eh.
Uko sure?
For sure anashika.
So unaingianga WhatsApp nini kila kitu unaangalia.
Ah, siwezi ingia huko juu namwamini. So tuko tu sawa. Simu nashika tu lakini si ati kuangalia angalia.
So unamwamini kabisa.
Sana. Sana.
Na wazazi wanajua historia yenu?
Wazazi.
Mmeoana?
Sasa story ya wazazi imetokea wapi?
Kama wazazi.
Si ndio nataka sasa nijue. Si unajua naendelea kuuliza maswali.
Si ndio kwa maana hata nimekwambia unaweza tuliza vitu personal surely.
Si personal, si wazazi wanajua mmeoana ama mjaoana. Si unajua ndio nijue kama hii relationship yenu iko strong.
Sasa hata wakijua na wasipojua, hiyo ni issue yako aje?
Haya basi sawa, wacha nimeachana na hiyo basi. So tufanye hivi bro, challenge, si ndio?
Uh-huh.
Eh, songa hiyo. Tuna rekodi tu, unaona cameraman wangu kwa huko. So bro, hapo tuko sawa? Sasa tuingie kwa challenge yenyewe. So mkipita hii challenge na wabaya nini? Na wape hata do kidogo mwene mbai nguo za mtoi. Siko sawa? Si kitu kidogo tu sawa? Mko comfortable? So tuko sawa?
Kitu kidogo ya how much?
Ndio pea 5K. Nyinyi wawili.
So yeye anapata kapatano, mi kapatano.
Ah ah.
Eh.
5K 2500 2500. Siko poa. Siko poa bro.
Sawa, basi fanya haraka nikupe basi.
Ah, sawa. So nataka nifanye challenge. Tumesema nyinyi mko loyal, hakuna mtu anachiti mwingine. Sawa?
Hakuna mtu ana cheat.
Eh, so simu nisaidie simu.
Not unless tumeanza kucheat leo asubuhi.
Eh. So nataka unisaidie simu yako na wewe pia bro nisaidie simu yako then niangalie. Si mmesema mko loyal? Eh, hiyo peke yake.
So unaingia wapi na wapi kwanza before nikupe simu yangu?
Sasa si mimi naingia tu zile vitu zenye naona zinakaa za mambo ya mapenzi hivi.
Eh.
Eh, hizo ndio naangalia, tusiangalie vitu vingine.
Oh.
Baba fanya haraka, sijui hata sasa mtoto analia.
Eh. So bro, nianze na simu ya nani?
Anza na ya mama.
Anza na ya mama.
Eh.
Na unataka nianze na ya nani?
Ashasema, sasa akishasema sinakubali.
Eh.
Eh, ladies first.
Eh.
Eh, haina shida.
Eh. Yako ni gani? Yako ni?
Eh, ni hii.
So shika ya bwana wako.
Hebu kwani umeshtuka?
Ai, mbona nishtuke? Siwezi tense.
Ona kako tense.
Siwezi tense mtu wangu. Mbona ni
Hiyo ni kitu kidogo.
Ah, ni kidogo sana.
So mmedate for how long bro?
Sahi. Tuko na 4 years.
4 years.
Yeah.
4 years. So mmeona 4 years ama mlidate 4 years?
Kudate alafu sasa amemove in juzi tu.
Oh, juzi tu.
After amepata ball tuka move in na yeye.
Eh. Ah. So venye ulikuwa na bole hukuwa na yeye, ulikuwa place nyingine?
Eh, nilikuwa naishi na mama.
Oh.
Eh.
Sasa hebu niweke tena hapo basi. Ah. So bro, niweke namba yako hapa nione penye umeseviwa kwa simu ndio nisiingie kwa chat zenu. Unaitwa?
Mimi Sharon.
Sharon.
Eh.
Wewe unaitwa?
Tatoni.
Tony. Oh. Bro, umeseviwa Habi. Unasikiaje?
Sawa.
Uko sawa?
Eh.
Oh. Na umeweka pattern kila mahali. Bega.
Kwani kuna shida?
Hmm?
Kuna shida?
Hakuna shida. Si tunaangalia. Hata kuna message imeingia hapa saa hizi.
Umemwambia maybe tomorrow in the morning dad.
Dad.
Huyo ni nani?
Unajua nani umesema dad?
Si ni babangu, si ni dada.
Wewe ingia hapo, unajua saa hizi mademu anasema dad, kumbe ni mtu mwingine. Tuangalie kwanza.
Kwani hebu niamini, si nimesave dad, si ni babangu.
Bana, si ati sikuamini.
Oh, ngoja tu tuangalie kwa message.
Haina ile.
Imeingia tu saa hizi. Sasa kuna message imekuja hapa. Daddy alikutext akakwambia, please I need those documents urgently.
Eh, alikuwa amenituma documents kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Eh.
Oh. Na sasa alafu kamwambia na sasa nikienda home nani nitapata huko?
Sasa tuishi na yeye.
Alafu babaka akakwambia Tony ako huko, mwambie akuangalilie kwa draw.
Tony?
Alafu ukamwambia but I'm far away from there. Akakuuliza utakuwa free saa ngapi? Ndio kamwambia maybe tomorrow in the morning.
Tony. Tony si ni mimi.
Yeah?
Tony ni mimi.
Tony ni wewe.
Ah. Babe,
So huyu ni nani? Daddy ni?
babe, tuambie dad ni?
That's ni babangu.
Eh.
Ama
Sasa
Unajua Tony ni mimi.
ama alikuwa amekutuma kwa huyu?
alikuwa amenituma kwa nyumba kwake.
Kwa babako.
Eh, hatuishi na babangu. Eh, lakini alikuwa amenituma kwake kwa
Babako anaitwa nani?
Oh.
nyumba.
Babako anaitwa
Babako anaitwa nani?
Anaitwa Richard.
Richard.
Mm.
Bro, na babako anaitwa?
Richard.
Sasa how comes basi kuna kitu sielewi hapa.
Kabisa sielewi.
Yeah? Ay, baba.
Tony ni mimi. Na babangu anaitwa Richard. Sasa labda yeye atuelezee ilikuwaje. Tony ni mimi.
Tony ni wewe. Uko na namba ya babako?
Niko na
So huyu mtu mwenye umesave daddy amekutuma kwa nyumba yake. Hizo ni documents gani ulikuwa unaenda kuchukua kwa nyumba?
So my dad works in a law firm. So ni documents za shamba alikuwa amenituma. Eh, nilikuwa nimpelekee kwa ofisi. Eh.
Eh. Ebu.
story inakuwa ngumu.
Ebu leta namba ya nini? Ebu unajua namba ya babako Fel?
Eh, najua ya.
So ni kama ni babako ndiye alimtuma kwako akuja kumpea documents.
Ni kama juu mimi ndo naitwa Tony, ya babangu anaitwa Richard.
Eh.
Mm. Sasa nataka kuelewa hapo sasa.
Hebu angalia hii namba.
Ah, hii namba ni ya babangu.
Hii namba ni ya babako.
Ah.
Sasa ni nini inaendelea? Ama baba yako ndio baba yake?
Hmm?
Baba yako ndio baba yake ama?
Basi tuambie. Hata mimi sielewi sasa hivi.
Kwani wewe hujui baba yako?
Unajua babangu anaitwa Richard. Wewe babako pia anaitwaje Richard?
Kwani Richard ni jina ya mtu mmoja?
Yes.
Sasa amekutuma kwa Tony na Tony ni mimi.
Kwani Tony ni mmoja?
Eh. Hapa sasa kuna kizungumkuti sielewi.
Babe, sikuwe open. Sema tu. Juu hata mimi sielewi.
Nini inaendelea?
Hata venye wewe uelewi, hata mimi ndo sielewi. Sielewi pia mimi. Wewe unaelewa?
Sasa unataka kusema babangu na babako, babangu na babako ni mtu mmoja.
Ama unataka kumaanisha?
Si bora anaitwa Richard ama
Story inakuwa ngumu sana.
Yeah?
si bora anaitwa Richard? Kwani wewe umesema unaitwa nani?
Mimi ndo Msafiree. But sasa how comes?
Kwani wewe unataka kuniambia wewe peke yako ndo unaitwa Msafiree hii dunia nzima?
Sasa how comes basi namba ya babake ndio iko hapa?
Inafanana na ya babako au kama.
Eh, how comes? Hebu niweke hapa tena.
Eh.
Uko sure namba ameweka hiyo namba vizuri?
Hebu weka tu.
We. Sasa hii kitu inaanza kuniuma sasa.
Bro, ama hebu soma hizi messages. Please, I need those documents urgently, si ndio?
Mhm.
Na huyu demu akamwambia na sasa nikienda home nani nitapata huko?
Tony na ni mimi.
Tony ako huko, mwambie akuangalie kwa draw. But I'm far away from there. Utakuwa free saa ngapi? Maybe tomorrow in the morning.
Eh. Babe, sikwambie tu. Kwa open tu niambie. Juu hata mimi sielewi sasa. Juu Richard ni babangu na mimi ndo Tony.
Ndio kwa maana sikuwa nataka kufanya vitu kama hizi.
Ah, huyu jamaa ako tu sawa, ametusaidia hata mimi sikuwa najua, unaona?
I know.
Sikuwa najua, amefanya nimejua kitu sikuwa najua. So ni wewe niambie. Richard ndo babako na Richard ndo babangu. Au
This is something that sikuwa nataka kufanya.
sasa huko unataka kufanya.
Na sasa utanifanya niseme vitu zenye hata sikuwa nataka kusema.
Ah, wewe sema tu hizo vitu unataka kusikia. Juu eh? Hata mimi sasa hii sielewi.
Sasa
Inakuwaje ama ikoaje?
Richard ni nani kwako?
Richard is my dad.
Is your dad.
Yeah.
Na Richard ni babako pia.
Babangu, yeah.
So which is which? How comes iko hiyo? So nyinyi ni brother na sister?
Okay, babangu mimi najua. Babangu alikuwa na bibi wa kwanza na wakaachana. So mimi mamangu ni wife number 2. Sasa ndio sielewi, sasa labda huyu aniambie mamangu.
So mamako ni wife number 2. So tuseme babako alikuwa na mabibi wawili.
Wawili, mmoja alienda.
Mmoja alienda.
Na alienda na mtoto mmoja msichana.
So huyo msichana ni wewe ama?
Babe, si twende kwa nyumba, mtu anaweza kuwa ashaamka.
Hapana, nataka kujua hii story. Tumalize hii story tujue tu kweli. Simple.
Aya, before hii message iandikwe hapa. Kuna time ulikuwa unaona huyu dem kwenu.
Yeah. Mara ya kwanza akikuja tukapatana.
So mlipatana naye wapi?
Alitumwa tu tena kujia document. Wakanipata kwa nyumba. Ndio tuka exchange namba.
Akupata kwa nyumba kwa exchange namba mkaanza kupendana.
Tukapendana hivyo mpaka sasa tuko na mtoto hii.
So sasa basi tuambie ukweli.
Hivyo hivyo venye tu Tony amesema. Hiyo day nilikuwa nimetumwa na mzae. Nikaenda kuchukua documents fulani nilikuwa nimetumwa. Nikakutana na boy kejani, mimi sikuwa najua. Though kuna tu venye. Unajua roho ikipenda imependa.
Hebu unajisikia wewe unaongea kweli? Kuna venye. Hata hii story sasa inaanza kunibua. Venye.
Sasa si uache niongee. Si ushaongea.
Sawa, sawa.
Tuka exchange number na Tony tukakuwa friends. Tukaanza kudate. But hakuna mse alikuwa anajua.
So But sasa si wewe ulikuwa unajua huyu ni kama brother yako. Wewe ulikuwa unajua?
Yeah, nilikuwa najua though si mother mmoja.
So ulikuwa unajua mimi ni brother yako unanikubalia au? Unaona hii kitu ina make sense kweli mpaka sasa tuko na mtu hii.
Sasa kama mimi nilikuwa nishakupenda ulikuwa unataka nifanye?
Wa.
Kwani babe hata Wahindi wanaoananga ama?
Sasa story hata mimi naona it make sense. Mpaka sasa tuko na mtoto man. Sasa hii mtoto wa 3 months ako kwa nyumba. Mwaka nyumba moja. Sasa unaona kuja kupata iko hivyo. Wewe kama utafanya nini?
Sawa, na hizi vitu ndio sikuwa nadai.
Sasa hebu acha nikuulize kwanza. So venye ulikuwa ukidate huyu jamaa mpaka mkapata ball. Mamako hakukuuliza hiyo ball ni ya nani?
Ami venye nilijua nimepata ball, mi nilitoka home. Nikaenda kuishi na aunti yangu.
Na mamako alikuwa anajua una date huyu?
Hakuwa anajua. Mbona nimwambie?
Kwa maana udem nimeishi nikimwambia anipeleke kwa mama yake, hata wazazi wake nimeona hataki, anasema oh, tutapanga tutapanga. Kumbe yeye anajua ukweli. Ndio maana sasa ai.
So utafanya aje bro?
Sasa
Sasa nyinyi ni ma sister na brother na mna date na already mko na mtoto wa 3 months.
Na kitu inashtua hata mimi sasa sielewi. Sasa wewe kumaanisha ulikuwa unajua ukweli na hutaki kusema.
Sasa nilikuwa nikuache, mbona nikuache?
Sasa kuna wanaume wengi hapa nje tu. Usingeniambia iko hivi na hivi inaeleweka.
Hapana, hakuna.
Wanaume ni wengi. Si lazima wewe ukuje kwangu na mimi ni bro wako, unaona? I make sense.
Hapana.
Sasa hiyo mtoto utamfanya nini? Mtoto ako hapo.
Tutalea, kwani kuna shida?
Tutalea aje na wewe ni sister yangu? Tutalea aje?
Sasa tufanye nini? Tutupe mtoto? Juu sasa mimi na wewe ni brother na sister, tutupe mtoto?
Mimi ngori yote ni wewe, mbona ukusema? Mimi sikujua. Mimi nimepata demu, nimepata bibi man. Kumbe ndio hivi.
Ishakuwa ishakuwa. Sasa ni unataka nifanye?
Sasa haina haja hata nisanitize simu zenu juu nyinyi ni brother na sister.
Ndio nilikuambia, na ndio nilikuanga tu.
Kumpe simu, mpe simu yake.
Ni nini bro?
Pata simu yake.
Hata ushaharibu eh? Ngacha tu tuende hadi.
Hmm? Shika simu yako bro.
Ushaharibu.
Shika simu yako. Sasa mtafanya aje bro?
Mimi ni aende tu zake tu, mimi ndajua nitafanya. Siwezi wa sister yangu, no.
Sasa niende wapi? Nataka niende.
Uende home. Enda home kwa mamako. Najua vile mtoto. Haina shida. Si huwezi oa sister yako. Aje nyumba moja na sister yako au?
Si tulikuwa tunaishi nyumba moja before hii
Sikuwa najua, lakini sasa nimejua, sasa iwezi. Sikuwa najua.
Hizi ni vitu gani bro umefanya?
Sikuwa najua, sasa hii iwezi.
Hivi ndio nyinyi mnaenda tu mkiharibia tu watu manyumba.
Si kuharibu. Si kuharibu, si already ushajua ukweli. Unaona? So ni kitu
Nimeokolea, nimejua ukweli, sikuwa najua.
Unaona? So wewe uko comfortable kudate naye? Na ni kama brother yako.
Si nimekuwa nikidate na yeye, we've been together for 4 fucking years. Sasa
Bro, sasa hiyo time yote mmekuwa naye for 4 years, hakuna mtu aliwahi notice mna date? Hamkuiambia hata wazazi wenu?
Ah, sikuwa nimeambia, lakini nilikuwa nimeplan. Mimi nilikuwa nimeplan kwenda kwa mzae nini nini. Lakini kama hata kitu ilikuwa inazuia, lakini sasa hii nimejua wa. Hata sijui sasa itakuwaje kwa mzae, unaona? Na alikuwa anajua niko na msichana nafaa nimpelekee amuone. Unaona? Sasa hii hata sijui ndamwambiaje. Ngori. Hata kama wewe ni wewe man uko kwa hiyo shoot utadu.
Hiyo ni tricky man.
Sana.
Sasa mtu huyu mtafanya aje?
So tulikuwa tufanye aje? Si mtoto ni wetu. Ama tunafaa tumpandishe juu ya mti, tumwangushe chini ya kufa?
Lakini na huyu dem nilikuwa nimempenda sana, nilikuwa nampenda.
Hata mimi nampenda.
Sasa kama ni hivyo we. Kama aweza nificha yani juu ya na najua.
Nipenda, ulikuwa unataka nifanye?
Sio kupenda, kwani kuna wanaume wengi unaweza penda, unaweza pendaje bro wako?
Kwani roho inachagua kitu ya venye itapenda. Si kama ni huyu ni huyu, ulikuwa unataka nifanye?
Kwani ni yeye, I'm your brother. Unaona? Wewe hutaki kuona hiyo. Haiwezi.
Shajua, sasa unataka nifanye.
Fanya aje? Wewe enda tu home hadi usikamu kwa nyumba. Sawa.
Niende wapi? Na mtoi? Ama utamnyonyesha?
Najua naenda panga tu.
Utamnyonyesha?
Najua naenda panga.
Utamnyonyesha?
Cheki man, baki tu na hiyo demo hapo.
Baby, hivyo ndo unaenda?
Ndio nimeenda, baki na wewe.
Sasa umefurahi?
Unajua ni vizuri watu wajue ukweli. Unaona?
Sasa ona sawa.
So mimi sikuwa najua kama
Ona tu kenye umekosa.
Mimi sikukuwa najua, unaona? Mimi sikuwa najua. Mbona huko hii mwambia ni brother yako?
Sasa mbona nimwambie? Sasa we juu umejua ni brother yangu. Sasa juu umejua ishakuwa.
Hata uoni hiyo ni makosa?
Makosa ya nini? Kwani Wahindi si wanaoananga? Kwani kuna issue hapo? Eh, bro wewe. Sasa unataka nifike kejani nipigwe sasa?
Uendi kupigwa.
Wewe unajua aje?
Yaani ukangoja mpaka mkazaa mtoi na ni brother yako.
Mtoto ni wetu, mtoto si wako, sawa bro? Na hivyo ndo mnaendanga mkiharibia watu relationship zao na manyumba. Ati mnawapea pesa. Okay.
Unaweza tumuongeleshe. Bro, epuka hata.
Na ushaharibu.